Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Chole kilichopo wilaya ya Mafia mkoani Pwani wamekanusha taarifa iliyotolewa na uongozi wa mkoa huo kuwa kuna mgogoro baina ya wananchi hao na mwekezaji kutoka Uingereza anayemiliki hoteli ya kitalii ya Chole kwenye kijiji hicho chenye wakazi zaidi ya 1,000.
Kwa mujibu wa uongozi wa serikali ya kijiji na baadhi ya wananchi waliozungumza na waandishi wa habari waliotembelea kijijini hapo baada ya kuwepo taarifa za mgogoro baina ya mwekezaji na wananchi wa kijiji hicho, wameelezwa kuwa kupitia jitihada za mwekezaji, serikali ya kijiji imekuwa ikipata dola 10 kwa kila mgeni anayelala kwenye hoteli ya Chole, sambamba na dola 5 kwa kila mgeni anayetembelea kijiji hicho chenye historia ya majengo ya zamani yaliyokuwa yakitumiwa na wakoloni kujichukulia watumwa, fedha ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya maendeleo ya kijiji. Pia pande mbili hizo zimefanikiwa kuanzisha mfuko wa maendeleo ya Chole ambapo tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007 umefanikiwa kusaidia kusomesha kuanzia elimu ya msingi hadi ngazi ya chuo kikuu zaidi ya wanafunzi 149. Zaidi ya shilingi milioni 502 zimetumika kusomesha wanafunzi wa kijiji cha Chole ambao wengi wa wazazi na walezi wa kijiji hicho ni masikini kiasi cha baadhi yao kushindwa kumudu gharama za masomo.
Si sahihi kusema labda mradi haufai kutokana na walio wengi ndio kupata maslahi na walio wengi ndio waliokubali huu mradi.
Kwa mimi ninavyoona msaada wa harambee, kamati ya harambee kama harambee yani inatusaidia vizuri.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wanaopata msaada katika kijiji kutoka kwenye kamati hii ya harambee, na mimi ndo msichana wa kwanza kutoka katika kijiji hiki cha Chole nilifanikiwa kupata digrii yangu ya kwanza katika chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana kilichopo pale Dodoma.
Mwaka jana idadi ya wanafunzi wote ambao tuliwafadhili walikuwa ni wanafunzi 70. Katika wanafunzi hao 70, form 1 walikuwa ni wanafunzi 16 ambao kila mwanafunzi wa form 1 anapokea shilingi 300,000.
Kama rais tunamwambia hivi vitu asikubali moja kwa moja kupelekewa yeye mezani, lazima ayafuatilie na yeye mwenyewe ayajue. Na huyu mkuu wa mkoa alivyokuja yeye alielezewa pale tu, hakutaka kuyafuatilia kuanzia chanzo wilayani mpaka mwisho kama alivyofanya Mwantumu.
David Ramadhan, Channel 10.